Yo.
Yo yo. Soda ni tamu, sijali.
Wanasema soda ni tamu.
Eh, leo umetupangiaje?
Ah, leo nimewapangia tu nikuwapatie ka story tena ka kidogo.
Part 2.
Part 2. Unajua mimi ni mtu wa mastori ndugu yangu.
Nilitazama part 1 nikasema leo lazima nifike.
Ukuje.
Nisikize mwenyewe. Sitaki kuonea YouTube ama US.
So nataka niongelee leo nipatie credit kwa msee anaitwa Blessed Joe.
Aha.
Blessed Joe ni mwenye Cream Vision. Alafu pia yeye ndiye amesimamia hizo ma TV zingine zote unajua. Ni msee mwambo na ni msee mpoa sana. So Blessed Joe amekuwa kwa journey yangu. Nikiongelea from 204, nikakuja nikaanza kufanya mziki, nikafanya mziki, nikafanya mziki. But nje nilianza na dancing, nilidance sana mpaka hapo 205, 206. But what happened ni nikianza kuimba sasa, nimefanya ile ngoma yangu nilikuwa nasema ile Bamba Yesu. What happened ni nikakuja sasa nikaanza kuimba gospel na nikafanya gospel. So kufanya gospel, mtu wa kwanza nikitoa hiyo ngoma matope, wanapaka matope, jina la Yesu wanapaka tope.
Matope. Yeah.
How nikifanya hiyo song, what happened ni nilienda nikasema hii song nataka nitumie kwanza wasee wote madirector, nione ni nani ananisupport. So nikatumia madirector wengi wale walikuwa wamejulikana hiyo time, sijui J Blessing, sijui nani, wasee ni wengi.
Nice. Thousands. Yeah, no.
But what happened, mi nikasema kuna huu mmoja, acha niende huyu jamaa. So kwenda hiyo siku nikapatana na Blessed Joe.
Ehe.
Blessed Joe akaniambia hii song ni poa sana hii.
Jina lake wanapaka matope, au wanapaka matope. Jina la Yesu wanapaka tope, au wanapaka matope.
This is a good song. Na simjui ndio tumepatana.
Siku ya kwanza.
Na uko na do ngapi? Nikamwambia niko na 15,000. Sasa fanya hivi, kwa hiyo 15,000 enda ununue nguo.
Hivyo tu, hivyo tu.
Enda ununue nguo na nitakuwa nakufanyia hizi video
Ehe. Bure.
Hii song ni poa.
Ni poa sana.
Na mimi nataka nikuwe journey kwa life yako. Hiyo siku nikatoka kama niko na furaha mbaya. Sema furaha.
Kasema Mungu ameshuka.
Ai, nikasema Mungu kwani ameniangukia kivipi bwana?
Na huko mia.
Mimi ndio huyo na 15,000 nikakuja nikanunua nikashona nguo ingine kitenge inafanana, sijui kama umewai watch hiyo kitenge.
Nimeiona.
Ukiocha hiyo matope nimepiga kitenge kuanzia chini mpaka juu. Tena nikashona kitenge ngapi?
Mbili.
Mwanza kushona kitenge mbili, mimi ndio huyo nikamwambia ni aje bro? Nimemaliza, akaniambia kuja. Yeye hakuwa na haraka. Blessed Joe akishoot video akuange na hiyo speed speed na nini.
Yaani ni
Akaniambia simama pale. Imba. Wanapaka matope. Jina simama pale.
imba.
Imba. Imagine hiyo song ilitoka ikacheza kila mahali. Ikaleta jina vizuri. Yaani ilikuwa inacheza kwa station fulani ilikuwa inaitwa KNTV, ilikuwa inaitwa Password.
Ehe.
Mazee ilicheza sana bro.
Yaani Mungu alikuwa amesema tu.
Mazee, so mimi na big up sana Blessed Joe, amenisaidia kwa life mazee. Blessed Joe amekuwa, yani yule jamaa amekuwa journey. So sasa mimi namuita baba, nafaa nikimpati nipatane naye mahali nimununulie kuku chips.
God send, yeah. Kuku chips. Na bro, niliangalia part 1, niliona umeanza mziki kitambo sana from 204. Wewe si ni mzee?
4.
Eh?
Siwezi kuwa mzee.
Kwa industry, eh?
Mimi nafanya mziki juu napenda. Juu ukiangalia kuna wazee wanafanya mziki, nikianza kuexplainia wazee wanafanya mziki mpaka saa hii, wale wa gospel, acha nikupatie mmoja kama Papa San.
Yeah, Papa San, eh.
Papa San sasa utamwambia nini?
Wa kitambo. Hakuna.
Yeah? Kuna ule Lord you make a way. Hebu imagine watu wanapiga injili kama so.
Slow songs, yeah.
Mimi si mzee, mimi ni ile tu napenda mziki na nataka hiyo mziki juu sometimes una feel acha niachane nao, unapata mziki ni poa, acha niifanye, unanielewa?
Yeah, nakupata.
So kwa hii journey yangu ya mziki, huyo Blessed Joe amekuwa from there, akakuja akanifanyia song inaitwa Nakonkona, akakuja akanifanyia mbona unavunja, akanifanyia ikimaiona kuna video nimepost, nimechapa chapo, nimekatwa na nimewekewa mapanga na mwagiwa mafuta, inaitwa maisha ya kichorochoro, oh, maisha ya kichorochoro, akanifanyia kichorochoro.
Aha. Ah, hiyo nimesikia. Maisha ya kichoro choro.
Kutoka hapo akakuja nikafanya song inaitwa Usinilenge Semanga, Usinilenge semanga.
Usinilenge semanga.
Kanisani ninasemaga, baraka zake nyingi nitazimaga, kwake mimi nitapendana, kwake mimi nitaringana. Nasema Mungu nakupenda, kwa shetani mimi sitaki kwenda, ibilisi naye nampiga watu, ibamba misebaki tena watu. Nasema Mungu nakupenda, kwa shetani mimi sitaki kwenda, ibilisi naye nampiga watu, ibamba misebaki tena watu. Nasema, nasema, na kama umebarikiwa sema,
Akakuja baada akatufanyia ile aya mimi na Judy Koki, ile ngoma ilikuwa inaitwa aje? Na niko na ngoma mingi bro, mpaka jina ya wimbo inapotea. Hii ngoma ilikuwa inaitwa aje? Enjoy your life when you're young. Enjoy your life when you... Amenisupport kwa hizo videos mazee.
Aliniita nikasarenda, Yesu ameniweka kwa kalenda, kwake siwezi kulenga, kwa Yesu najibamba jibamba.
Yaani yule jamaa alinisupport na art moja na akanisukuma na art moja, na nataka tena nimwambie kwa kamera asiache kunisupport. Saa hii hata kama mimi ni director nafanya hizo vitu zote, aendelee kunisupport kwa sababu mimi ni kijana wa Kijana wake.
Kijana wake. So ningependa kuuliza swali through hiyo journey yako vile umepitia hiyo barabara hadi sahii pale umefika, kuna wakati ulishai feel ni kama unataka ku give up?
Ku give up na bro, nime give up mara mingi. Nime give up siku ingine nikaachana na gospel, nikasema acha niende secular, ndio uliona nimefanya mangoma na kina Kenrazy na nini. Kwa sababu unajua pia mimi kwa life yangu niko na familia. Niko na, kabla mimi nioe hiyo time nimekuwa na my mom, my brothers, unajua my sisters, na wana believe pia kwangu. Unajua kwa familia kuna wale watoto mtu anasema, my sisters wanasemanga huyu bro anaweza tusaidia ama ule anaweza tusaidia, unanielewa?
Inaonekana tu, yeah.
So kuna hiyo una feel unafanya mziki sana na bado wakikwambia bro ni aje niachie mbao, hawaleti hiyo mbao.
Ama unaenda show, Ni free.
Ama unaenda show na Pasi, unajua pasi pia amekupiga pale, God bless you, you are going far. God bless you, you are going far.
Kwanza hiyo,
So hiyo going far nimelimwa kabla sina dread mpaka niko na dread. So unafaa uelewe hiyo.
Hata hiyo
But sasa from there challenges kibao. So unapata hii sana sana mimi I do music because of my family and nataka wa enjoy, wajibambe, wajirushe. Wakisema Bamba uko wapi mazee, nataka tufanyie birthday, niko pale, unanielewa?
Yeah.
So that's very very important, unaona? So challenge ya pili, mimi mwenyewe ndio manager. Hiyo time nilikuwa na Blessed Joe. Yes, alikuwa ananisaidia kusukuma mziki mahali fulani, but sana sana mimi husukuma mziki by myself. By myself.
That's the spirit.
So na God anapenda watu wako na bidii, unajua. So mimi niko na bidii sana hii. Sukuma mziki sana sana sana.
So hiyo inanirejesha kwa swali lingine ni ya kwamba Blessed Black, Blessed Blessed Joe, yeah.
Blessed Joe.
After mmetembea na yeye, amekuongoza, mmeongozana kupitia mziki. Ilifikia wapi ndo mkaachana?
Hatujaachana. What happened ni unajua yeye ndiye alinisimamia kubeba wife kwa wedding nini. Amenisimamia sana vitu mingi Blessed Joe. But hatujawachana, ni ile tu mimi nilienda shule Uganda kusomea kitu amefanya.
Oh.
Umeelewa? But sasa juu vile nilienda kusomea production nikarudi, so ikakuwa pia mimi nimpe kwanza time, pia hiyo time ameoa, amefanya harusi.
Oh, yeah.
So unaona, ametake time yake, unanielewa? Ako married, alafu sasa unajua jamaa ameingia marriage, pia mimi nimeingia marriage, inakuwa Inakuwa tena huwezi enda sana kuonana, unampea time. So mimi nikampa muda. So na mimi nikaenda Kampala 3 month, 3 month, 3 weeks, 3 months kurudi. Kurudi sasa ndio hiyo familia nini tena, lazima urudi ufanye production, jina ikuje vizuri. Na unajua tu hii Kenya yetu lazima you work hard ndio nini kama
Juu naona ulifanya sanaa na nimeona sahii uko na production yako inaitwa Hitsway.
Kuna company inaitwa HITSWAY Media.
Yeah.
Kama ni director Rap J. Alafu nafanya photography, weddings, hizo vitu zote mi hufanya me. Ni part 3. Part 3 nitakwambia vile ndoa inafanyika na vile vitu zitakuwa zinafanyika, but kwa saa hii nataka tu ni big up Blessed Joe, nimwambie mazee, bro, nakupenda sana na nakuombeanga sana.
Nice. Nice.
Na sometimes wasee wanashindwa ama Bamba aliinuka aje? Bamba anainuka kama uko humble, pia kuna watu wanakuja wale wazuri kwa life yako, unanielewa?
Ndio, ni kweli.
So kwa hiyo humbleness, kwa hiyo kunyenyekea kabisa, ndio Blessed Joe alitokea, na kuna wengi wao walitokea, nitaongelelea seme season 4, season 5 tukiendelea. But kwa saa hii credit yote inaenda kwa Blessed Joe.
Watch out.
Mazee, yani credit yote, yani nakwambia, yani nakusalute maluko, yani nakuombea wewe na familia yako. I hope things zitakuwa sawa, hautakuwa maskini, utakuwa daily God anakufungulia njia. Daily Mungu yani atakuwa na wewe, yani mahali uko. Mimi kama Bamba Kbo kijana wako nakuambia na kuappreciate mahali uko, kukuambia that you have done amazing job. Ndio maana mi nimesimama hapa nikisema yani umenisupport kama kijana yako mahali niko. God bless you and God bless your family so much.
Nice.
And najua lazima tutaonana.
Blessed Joe, kama una watch pale nyumbani, asante sana. Naona umekuza mwanafunzi hapa, ameiva kuiva, anasumbua na roga huku nje.
Anasumbua.
Sasa kwa haya yote, cheers man. Tupatane part
Eh? To part 3.
Sawa?
Ama vipi? Acha sisi tukunywe soda.